Woda woda, ebana, hapa panaitwa Morombo aka mahakama ya mbuzi, na siku ya leo bana niko kipande hichi na wadudu pia wachuga wametoka Dar es Salaam kuja Morombo kuja kuchoma nyama ya mbuzi. Si unajua huku kaskazini kama huko mkoani ikifika miezi kama hii Disemba tarehe 25 mwaka mpya ni lazima uibuke kaskazini. Na leo hapo bana wameibuka mahakama ya mbuzi, kama unavyoona nyama hapa ni shendele. Oya wazee, hizi nyama ni vipi kwanza hizi?
Kweli kweli.
Eh?
Hiki nyangoi sasa hii.
Hii nyama ni gani?
Hiki nyangoi ni taharuki. Oh, adingi. Leo tumekuja kupiga mswaki na nyama leo.
Oya.
Taharuki leo babako.
Felenye kuhisi kinyama iso nyama sasa ni nyangara. Hapa ni taruki kubwa afu ni kubwa kubwa sio ndogo.
Mambo na taharuki.
Hapa sio pale mbwa haruki, hapa ni fisi haruki.
Ni
Sio pale mbwa haruki, ni fisi haruki.
Ni kipi ambacho kimewavutia mpaka leo mkaamua kuja mahakama ya mbuzi?
Baba, leo si ndio hapa yenyewe ndio mambo na kufanya machanjio yenyewe. Leo ni mambo na kuchanja hiyo manyangala leo. Tunapiga mswaki na ubavu wa mbuzi. Sio kitu kuuliza mjomba wangu.
Ni kweli mmetokea Dar es Salaam mkaja Arusha?
Babako sasa ndio tumekuja kutia saini yenyewe. Lazima tumeshasakanya madola. Au madola yenyewe matumizi ni wapi? Kwa 12 umwani. Lazima tuje tufanye mambo na machanjio.
Okay.
Hivyo tu yenyewe mjomba wangu ni ataharuki.
Jambo langu amekosea bana bra, eti Dar es Salaam. So Dar es Salaam ni Dar es Salaam, ametoka Dar es Salaam amejaa kwanza kuna Arusha kuna Chuga. Yaani ukija hapa Chuga ndio umefika mji mkuu. Yaani ni mji mdogo wa Chuga, Morombo Town, mji mkubwa wa Chuga ni hapo Sarna. Ukitoka Sarna njoo mukumuku paka hapo hivi ngumu mchomoko na kuja la Morombo.
Sasa tuanze kwa majina yenu. Wewe unaitwa nani?
Hapo ni really papa Madochi yenyewe tuko rada jicho kombora.
Papa Madochi. Ni kwa nini Morombo mnapaita mahakama ya mbuzi?
Sasa baba yako tunaona lilivyo tuna taksi mwenyewe. Hii nini ni mambo na machanjio kwa wingi. Hapa ni mambo na kuchanja nyama yenyewe. Sio kwamba ni vipi. Hapa ndo kituo, yani ndo kituo ambayo ukihudhuria hapa hivi ni hawa hapa unakuwa ngafu taksima mjomba.
Nimesikia mko hapa tangu asubuhi, mmekula nyama kama kiasi gani?
Baba, hapa ni tani za tembo ase mkuu. Unajua tembo anakula tani ngapi? Maelekezo ni hivyo ase, kama uelewi ka Google.
Arusha kuna sehemu nyingi sana ambazo mngeweza kwenda kula nyama, lakini mmechagua Morombo. Kwa nini Morombo?
Sasa hapa ndo kuna kitu piru mjomba wangu. Kitu imechomwa utafikiri imekaangwa mkuu.
Kweli naona macheki hapa kweli, uhakika hii.
Sasa ni balaa yenyewe. Baba sasa ilaza yenyewe si hatari yenyewe taharuki mjomba wangu ase. Naona nyama kwanza iko laini, nyama kwanza ni laini kinyama.
Dingoli.
Yaani ukija hapa unatafuna yenyewe ile kinyama kwanza nyama ni laini. Ukizuba imepita kama mlenda.
Dingolini, kwa nini watu wa kaskazini mnapenda sana nyama ni?
Baba mnyongo je, kwanza ngoja nitabasamu. Unajua kwa nini hiyo nyama inapendwa hapa Chuga?
Mnaishi nayo.
Yaani tunaishi kila saa, sasa ni Chuga ukija. Sikia nikupe ratiba nyo za Gachu. Kwanza nyo sifa za Gachu, sikia namba moko sasa hiyo moko kama moko. Kwanza kuna videmu vyeupe. Alafu siku yenyewe sikukuu kama ya leo. Si unaelewa tunang'aria mtaji plus aspapi fulushango kama leo nimekuja la Morombo. Sasa nivonata. Yaani nimekula mtaji. Yaani hapa nimepaka kama dola 600,000. Hapa nyama sasa dola yake tumechange. Yaani ni dola kama 400,000 hivi. Hebu we convert hapo za kitizia. Alafu je za Chuga. Yaani za Chuga hatuna sisi shilingi ngapi? Sisi tuna dola 60,000.
Maelekezo.
Oya.
Kibunda hii maelekezo hapa yenyewe ni 00.1. Tunataka kijana inaanzia na 0 anayo. Ni kwisha tu.
Mbona machali wachuga mnajikutaga kama mbele, yani mnaringa sana, shida ni nini?
Sasa sisi ndo magengi wenyewe mjomba wangu. Sisi wala chips kama hapo Dar es Salaam mkuu. Kule yenyewe matoto ni mashori kinyama ni wala chips. Hapo sasa siku ni mambo na manyangala yenyewe. Umeelewa? Mtaharuki tu.
Mmekula nyama kama kiasi gani leo?
Yaani nyama kiasi ya leo tuliokula ni tani za tembo. Yaani tembo kishajua anakula tani ngapi? Yaani sio umekula kilo ngapi? Hapo tunakula kwa tani mjomba. Maana tunabonya kwa tani, sio kilo. Hivyo tu.
Wadudu wa Chuga hivi nyewe mnajihusisha na kazi gani nyewe?
Baba, kila aina ya kazi tunafanyaga. Tuko kila mahali kama Jesus. Yaani kila aina ya kazi tunafanyaga, tuchagui kazi. Kazi ni kazi. Kikubwa ikupatie marundo au madola. Hivyo tu.
Hivi viatu mlivyovaa, hivi viatu hivi mbona vizito sana? Kwa nini mnavaa maviatu mazito hivi?
Baba ndio kula yenyewe kama ni mla chips mjomba wangu ndio kula utaweka begani.
Hiki kiatu bei gani?
Hii hapa ni 00.5.
00.5.
Hivyo tu.
Ina maana kuwa
Tunataka kijana inaanzia na 0. Hivyo tu.
yani kama ni style gani?
Kama una kijana, yani kama una kijana inaanzia na 0 hizi miliki. Huyo mondo yenyewe hizi miliki kwanza ndio kula yenyewe kwa heshima.
Hii kiatu inaitwaje?
Hii hapa inaitwa Solo Karambo.
Inaitwa Sulugarambo.
Maana yake
Baba hapo sio wageni yenyewe mjomba wangu.
hii nani katengeneza hii?
Mapimbo sisi hapa Madeni Chuga. Hapa mzungu wenyewe ni fucking tu anaomba picha.
Ilichukua muda gani mpaka kukamilika hii? Maana naona ni mzigo.
Hii hapa ndugu la muda wake. Unajua safina ilitengenezwa muda gani?
Sifahamu, niambie.
Kagugo.
Wewe uda. Oya, hii naona imeandikwa Papa Madochi. Staili gani?
Baba hii ni chako, si unajua bei ya chako jombo wangu. Bei ya chako si unaielewa?
Kweli.
Yaani 00 few. 00 few. Yaani hiyo few huwezi elewa ni shilingi ngapi.
Kono tukianza na hiyo kiatu hapo, alafu mavazi yako pia umevaa kama bei gani hapo mdudu?
Ndio kuanzia kwanza hapo Danta, hapo ndio yaani kuanzia Danta mpaka hapo Majulo. Ni bei ya Yesu kufufuka kwa leo. Yaani maana yake ni staili gani? Unajua tembo yenyewe ana tani ngapi? Tembo ana tani ngapi? Akile ile tani yake sasa ndio ile ya bei hapa. Yaani ukikamatwa na mali hii ni nyara serikali. Yaani ukikukamatwa na hii chuga. Yaani kama umeenda Dar es Salaam ukakamatwa na hii, wewe unatakiwa ufungiwe maisha.
Hii kiatu inaitwaje?
Hii kama kawaida yake mama hip hop. Hii ni chako hip hop.
Mbona machali wa Chuga mnanataga sana, mnajikuta watamu. Inakuwa ni staili gani?
Jambo kwanza umekosa, sisi watamu. Si ni machali kwere. Yaani machali kwere ambaye ni nikavaa muda wote hivi hakuna mtu asiniambie kitu kutokana na nini? Hii ndio sembo ya Chuga, yaani ndio vazi la Chuga, utamaduni wetu. Yaani ukiniangalia mimi mpaka juu ni utamaduni wa Chuga, sio wa Arusha, wa Chuga. Yaani machali wa Arusha ni kama hawa, unaona hao kwa ndio machali wa Arusha. Mimi ni chali wa Chuga. Yaani hapo japokuwa Chuga sisi hatuna president wala nini, sisi tunajiongoza ongoza tu wenyewe wenyewe. Hivyo tu.
Oya, kutokea mahakama ya mbuzi Morombo ni sehemu ambayo mbuzi wanachinjwa chinjwa sana. Leo bana ilisanuliwa pia wadudu wa Chuga tangu asubuhi wako kipande hichi wanakula manyamanyama sana. Sasa tumalizie na swali moja la mwisho wadudu, au vipi?
Haina kwefere.
Upande huu ni Papa Madochi, lakini pia huku anajulikana kama Dingoli.
Bibi mkanye mwanao.
Dingoli. Sasa tukimaliza na swali moja la mwisho, mabraza zenu wanasema bana, huu utamaduni wa hizi nguo mnazovaa sio utamaduni wa Arusha. Nyie mnakosea, lakini pia mnaichafua sifa ya Arusha. Mnalipi la kuwaambia mabro ambao wana hiyo mitazamo? Naanza nawe Papa Madochi.
Ama bro ni kwamba nini? Hajakaa yenyewe really. Alafu si Chuga yenyewe sio Bongo Flava, si ni hip hop mamen. Muona hii design ile kwanza? Hii design ni kweli. Kwanza wenyewe haizi miliki kwanza bila kuwa mjafanja mjomba wangu. Umeelewa? Alafu hii sio kwamba si ni wambasha. Sisi ndio wenyewe tunaishi kama sisi, tunaishi life yetu wenyewe, hatuishi kwa kupangiwa. Ukiwa unaishi kwa kupangiwa ndugu wangu wenyewe utavaa maelekezo ya ni gani ya la mama sisi, unaelewa? Tunaona kama kina Mondri kwa Dar es Salaam wenyewe wanavaa vitopu mkuu. Kuishi kwa kuiga, sisi tunaishi sisi kama sisi wakuu, ndio hivi wenyewe. Ile hapa yenyewe inaitwa IC. Ukisikia joto umetaka mwenyewe.
Kwa una lipi la kuambia mabraza?
Ama brother, kitu cha kuambia kwamba nini?
Staili gani?
Yaani kwamba style ni gani? Yaani kwamba sisi ndo Chuga yenyewe, yani kwamba ni yani ndo kama sisi tulivyo, ni Chuga yenyewe. Si ni hip hop. Hizi kodi yenyewe hamna mwinduro wa Bongo Flava atatinga. Wakawa wakielewa. Hivyo tu.
Kwa nini Muinduru wa Bongo Flava hizi timba?
Haizi tinga kodi za hip hop mkuu wangu. Yani ni hip hop gang yenyewe lazima nikipita hapo road lazima ache mdomo wazi. Yaani kama hivyo.
Sio wazi madochinyo.
Dingoli, mwisho kabisa, una ujumbe gani kwa mabraza ambao wanasema utamaduni mnaouleta kwa kuvaa manguo yaliyochanika sio utamaduni wa Arusha, mnachafua sifa ya Arusha?
Kwanza brother wanakosea, yani wanakosea kabisa. Yani sasa ndio utamaduni wa Chuga. Tunavyowashauri mabraza zetu. Hii ni talent bwana. Sisi tunakuza nini? Tunakuza sanaa yetu na tunakuza utamaduni wa Chuga. Unajua Chuga ni nchi, kuna kila kitu. Sikiani kudepe kuhusu Chuga, yani Chuga ukija Chuga, kuna vivutio vya utalii. Yaani kwanza mimi naomba kwanza serikali hii sijui ya Tanzania hiyo ya mama. Yaani si wadudu tuweko kwenye saimbo. Yaani tusome unaelewa nyama sita. Mimi niongezee niyo mnyama wa sita. Kuna wale big animals, mimi ni six animals. Maana mimi sinadumisha utamaduni. Yaani mtu akija Chuga kama mwenyewe mlami akija Chuga akiniangalia mimi mwenyewe, mimi si utamaduni tosha asi. My brother tunapenda kuwashauri kuambia hivi, hii ni talent bana. Sisi tunakuza talent kujipatia kipato kama
Okay.
Sasa hapo na kitu kingine ambao hawajaelewaga kwanza. Si yenyewe mwachali si kwamba ni kivutio. Sio kwamba ni vipi. Si ni kivutio yenyewe kwamba hapa tulivyo yenyewe mapigo yenyewe hamna mtu yoyote alishatingaga. Hata huyo mzungu yenyewe hapa anaomba picha. Si ni kivutio mjomba wangu. Na afu ni nini? Hatulagi vya kwao, tunakula vya kwetu wenyewe. Wanajua hizo jacks tunatoa wapi mpaka leo tunafanya machanjio na hii manyangala. Wanaelewa?
Ah, tulishi kwa ambio wenyewe.
Chanjio chali yangu. Hii ni jaba, tuko kijaba, yani jaba ya nyama ya miraa. Hii ni miraa ya nyama, sio miraa ya shamba, miraa ya nyama. Nyangala plus. Tuko na nyangala leo. Tunachanja mpaka asubuhi. Tumeanza asubuhi mpaka asubuhi. Yaani sisi tunakesha, tunalaga kesho kutwa.
Hivyo tu.
Oya, mimi nimemaliza na wadudu wanasema wanakesha, wameanza asubuhi mpaka asubuhi. Mimi naitwa Dekobi.
Wape maelekezo. Wape maelekezo. Ni kwamba hapa hatuli kilo, tunakula tani.
Imeisha, imeisha, imeisha.